No, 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 no.
Matunda.
Matunda TV.
Alafu before tuanze hii video, kindly vaa earphones kama uko pali public, vaa earphones. Siku hizi nataka niwakumbushe kama nataka kuongea kitu mbaya. Na si siri, nataka kuongea uchafu sana, nataka kuongea tabia mbaya. Vaa earphones. Kama umekaa karibu na mtoto, fukuza mtoto, mtume mbali sana, tuma mtoto wako mbali sana. Because kitu tunataka kuongea hapa ni educative na bado ni bad manners. Sasa iko na matamshi machafu machafu. Kwa hivyo umefukuza mtoto, umevaa earphones. Usiseme hii vitu gani unaongea. Mimi nimekuambia fukuza mtoto.
Get ready, get ready, get ready, get ready.
Usikii Mulamwah na Ruth K wana exchange nudes zao online. Kwani wazee nyi upiganga nudes? Nimeshangaa sana. Na unajua kwanza ile kitu ngori ni Mulamwah nudes za Ruth K alitumia bro yake, akatumia mpaka mzae wake. Sasa mzae wa Ruth K aliona senye ya mtoto wake jana. Wanga ni very bad. Alafu after hiyo story yote wanarudi wanaachilia statement, wanasema sisi we are mature people. Kwanza hizo statements zimeandikwa separately. Mulamwah amesema izeni, mimi sina mambo, ni sawa, jina yangu ni mbaya huko nje, acha endelee kuharibika. Ruth K akasema nataka kulea mtoto wangu vizuri. Na unajua mazee ngori ni gani? Hizo video zao na hizo mapicha ya Senya na Deki zilikuwa kwa story ya account ya mtoto. So okay, tuseme hata basi hata zime expire story za 24 hours. Hizi vitu simli screenshot wazee. Na ujue it doesn't fall far from the tree. Inakuanga ni nini hiyo doesn't fall far from the tree? So kama Mulamwah ni msanii, hata mtoto wake atakuwa msanii. Tunasikia kwanza hata jina yake ni ya usanii, Kalams. Kalams in the building. So una imagine nimeshangaa sana. Huyo mtoto mazee atakuja akwe mbigi, aanze kucheki hii ni deki ya mzae, hii ni senye ya madha. Mazee hizi ni mambo gani jo? Mbona inaweza kuwa ina happen hivyo? Lakini tuseme hata ni attention na ni views. Now that Mulamwah alisema views ndio zinakanja wasee hapa online na ni ukweli. Lakini sama alimi story yangu iko ni ai, hizo views si tumezisaka sana. Lakini kama umecheki mpaka hapo mazee.
Make sure umesubscribe, umelike na umeshare hii video. Thank you. Enjoy.
But turudi kwa ingori ya kina Mulamwah. Lakini nyi pia mnaweza judge. Sasa sehemu telezi na Deki mshaziona. After kuziona sasa ni kuanza kusema hii inakaa hivi. Niliona mpaka mashori wakisema gav. Lakini huku bwana nyinyi mnaweza furahisha tu mtu bure. Sasa hizo ni mambo gani?
The bar was solo.
The bar was nowhere to be seen. The bar was nowhere. It was nowhere to be seen. The bar was not there at all.
Mulamwah amechoma.
Amejibu.
Mulamwah ameandika na akasema, yani bro, hii ni gloves off mwanangu. Yani mwanangu Mulamwah hajali rorosi. Amesema kwamba bwana was a nice ride young lady. Anasema kwamba young lady don't cry wolf, you broke your own home with your two hands. I warned you about your friends. Anasema Mulamwah kwa ufupi, huyu Ruth K walivyokuwa naye akashikana na mabeste, akampatia gigs, akaanza kutengeneza hela yake, akaanza kudharau mpaka wazazi wake, alafu kumbe ananunua vitu vyake polepole tu anaweka kwa nyumba yake. Then alipokuwa shajaza nyumba yake akatafuta sababu aka break up na Mulamwah. Hivyo ndo Mulamwah anasema.
Ngoja niulize swali. Kwani dem kujipanga na yeye kuna shida gani?
Lakini kama unaishi na mume wako, kwa nini utafute nyumba ingine kando bila mume wako kujua?
Nyumba ingine kando ama anajenga kwao?
Nyumba ingine kando. So saizi anasema kwamba hao mabest wamemtoroka, na anasema kwamba alichofanya Ruth K alimuingiza kwenye WhatsApp group, akaweka mabesti zake kama 84, mpaka sponsors wa Mulamwah akaweka kwenye group, akasema Mulamwah na ukedi. Lai tena. Hivyo ndo anasema, how do you add 84 ladies to a WhatsApp group and then unawambia ati Devi is positive? Uliweka hadi clans kwa group wakatoa sponsorship ya my show. Kwani na date kila mtu naye muona online. Yaani Mulamwah amemwaga mtama.
Bilimia.
Sasa nasikia juu hakuna maandamano leo. Juu kuna maandamano ya Mulamwah na Ruth K. Kuna maandamano.
Mimi nimedhituka walai.
Yaani mtu anaekeza mtu meno alafu after watu wamekozana kwa marriages unaambia mtu arudize meno. Seriously, seriously. Ruth K, unaambiwa na Mulamwah urudize meno yake, uzirudize. Nakwambia wala wala mapenzi itakuja kutua siku moja. Mkikozana na mtu hadi meno mnaitiza. Mimi nakwambia kama uko hapo na ulikuwa na mentality ya kuwa Nyambu ama ulikuwa na mentality ya kudate Nyambu na unaona hana meno, udhiniekeze meno adha ikae, adha nikae hivyo. Mimi sitaki meno. Uniekeze meno alafu tukikosana uniambie rudize meno zangu. Hapana, hapana, hapana. Mimi sitaki meno. Adha nikae. Kama hiyo kibogoyo nitakaa kibogoyo nikose kukua reke jikale ne jikale. Mimi sitaki meno. Ati unaekeza mtu meno alafu mkikosana unamwambia rudiza meno zangu. Mimi usiniekeze meno, adha nikae kibogoyo forever. Lakini kuniambia ati rudiza meno zangu Nyambu tumekozana. Ah, no, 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 no. Ruth K, usirudize meno. Wewe ulitoka kwa mapego Nathan. Hauko kwa mapego tena. Usirudize meno. Wewe kula raha na meno zako. Lakini nimewaambia kama uko hapo na ulikuwa na mentality ya kuwekeza Nyambu meno, adhana nayo, adhana nayo. Ah, vitaki, vitaki. Hey, nimevituka. Arudize hadi meno. Mimi hata nikae kibogoyo in my future for my peace. Hey, no. No, wala no.
Mtazamaji, itakuwaje basi mkiachana na mtu, itabidi basi hapa mwanze kurudisha meno. Salala, just imagine mtazamaji, unang'oa meno na unarudishia mpenzi wako shasha. Itakuwaje basi hii imekuwa na ni tabia? Na hebu basi na muweze kuchukua maposition mwanzo. Amini usiamini, Mulamwah sio brand ambassador wenu. Walele yaye. Ni tabia na ambayo mtazamaji inachomoka basi wakati wa kitambo zaidi, nyakati na ambazo sungura ilikuanga na pembe. Walele yaye. Kwa nini Mulamwah achukue meno ya Ruth K? Alkrabashi alitisha mpaka roots. Just imagine mtazamaji, mpaka ile kitu inameanga yote irudishwe, mpaka Colgate yote ambayo imebrashio meno ikaitishwa. Hizo zote hamkuwa mnajua, mimi ndio ninawafahamisha. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa Ashinema, The Tooth Cartel shasha. Title ya Horror Cinema. Basi ikiwa hii ni sehemu ya kwanza, naibu tukuja kuona vile mambo yaliweza kupolea. Amini usiamini mtazamaji, wakati na ambapo Mulamwah aliumbwa aliweza kutengenezewa sheria. Nyinyi wengine mmeishi kutafuta basi watu na ambao watakuwa mbavu zenu. Unaona? Mnatafuta watu na ambao basi ndio waliweza kutolewa mbavu, lakini amini usiamini mtazamaji, Mulamwah anatafutanga mtu ambaye basi ataekwa meno, na ikifika basi siku nenda siku rudi, na ile meno basi iendelee kupolea ndani yako na akose kuona matokeo, meno unarudisha. Ah, makosa.
Problem. Anaanza ku look down upon mtu amemsukuma huko.
Amemsaidia kupanda kupanda hivyo juu.
So those are the qualities for me that I look at. Na urembo of course, wewe kuwa tu mzuri, wacha mambo mingi.
Urembo ni lazima.
Hiyo ni constant. Kuwa be womanly. Kuwa msoft, wacha kiongozi feel kiongozi.
Ndio una feel madem, kuna madem siku hizi ni kama
Don't be so rigid. Wanakumbana handle tu rough rough.
In the first of marriage, the man speaks and the woman listens. In the second year, the woman speaks and the man listens. In the third year, they both speak and the neighbors listen. Mulamwah anadai men after breakup. Na niliwaambia hii mambo ya kuitishana vitu baada ya relationship imeisha. Amunisikii? Lakini wewe Mulamwah, Mulamwah ndakuchapa. You know he's my small brother. Mulamwah ndakurumula. Watu huku wanaambiana nirudishie magari, nirudishie TV. Ah, when the bar was too low. Ah, Mulamwah mwana wefwe.
Aha. Oh my God! Wow! Oh my God! Wow!
Kindly vaa earphones kama uko pali public, vaa earphones.
Kama umekaa karibu na mtoto, fukuza mtoto, mtume mbali sana, tuma mtoto wako mbali sana.
The bar was solo.
The bar was nowhere to be seen. The bar was nowhere. It was nowhere to be seen. The bar was not there at all. At all.
Ni mtu ametoka unarudi huko kufanya nini? Juju Mulamwa ni celeb. Sasa mnang'ang'ania celeb. Celeb na utapata depression. Unatembea kibogoyo. Eh? Bring back my teeth. Eh, sinasikia ameanika sonde ya nani? Sonde ya Ruth. Amesanika sonde. Nasikia sonde inakaa sonde. Wakati unampatia kumbe anakurekod. Hadi ameanika sonde. Na venye kitu ya wanawake inakanga sura mbaya. Sijui mbona mnanikanga hizo vitu. Kama mimi mwenyewe najiogopanga, nikijizoom na kiona sianga kutoroka, kuzoom tu peke yako. Inakanga very funny. Sio kitu ya kutangaza duniani. Hey, we have ni sweet lakini inakaa funny. Funny. Kitu inakuangalia hivi. Inakanga funny sana. Mimi mwenyewe najizumingi nauliza Mungu, hii ni nini inakanga kama animal ingine? Inakaa kama masikio ya ndovu. Yani
God have mercy upon us.
Kasongo yeye mbali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga
Stay tuned, you will soon hear interesting news on this.
Ulipata demu yako, hata kama hakuwa na meno ukamweka, si vizuri kumwanika, kwa sababu hata yake kupata alikupata hukuwa na demu na kakusaidia wakati huo ulikuwa na hiyo haja ya kuwa na mwanamke. Lingine, unachukua aje nudes manzee, zile picha ulimpembeleza, yani kitambo achukue hiyo video ama hiyo picha, yani hiyo simu vile alipendua akapiga ile picha, alafu unatumia babake.
Photo, no be juju be that.
Unatumia relatives wake. Nimeona kwenye mtandao, but mbona ufanye hivyo? Why? Why do you have to do that? Was it necessary kutumia babake?
You mad? What is going to, what is you have here? Hii kichwa ni ya kubeba meno. Eh? Is your head cutting your ears? Don't be stupid. You
Yani Mulamwah, inafika a point unatuma nudes za the mother of your child to her father. Be for real, because let me tell you, nimekuwa attachment koti, and during this time at my attachment at Ruiru Law Courts, there was this Congolese guy mwenye alikuwa na date this girl, nini nini, the relationship is going on well, blah blah blah. So this Congolese guy wakakosana na udem. Udem like ilifika point akasema like, "I don't want a relationship with you anymore." Uchele akasema, "If you don't want a relationship with me, I'm going to send all the nudes that you sent me. I'm going to shame you," nini nini nini. Dem akidhani ni joke, dem alikuwa like, "Awe fanya venye utafanya." Akidhani ni jokes, that guy created a whole Telegram group, a whole WhatsApp group, cause alikuwa na contact zake, aka add mabeste zake, kila mtu akatuma nudes zake zote kumharibia kila kitu. Huyo dem alikuwa like, "Sawa basi, zimesha leak, zimesha leak." Ye akaenda wapi? Akaenda kwa polisi, akaambia polisi this and this, niko na evidence, ndio hii Telegram group yenye alitengeneza, ndio hizi picha screenshots, WhatsApp group yenye alitengeneza, ndio hizi picha screenshots, everything. So the police nini nini, this guy akarest. He was a friend, he was actually in teaching in a very big international school teaching French. That Congolese guy, he was teaching French. Akakuja akaarestiwa, akapelekwa koti. Guess what? We uende utume nudes za dem, dem enda kusema kwa polisi. Polisi akwe ni mama na kuna wamama wako, kuna fathers who have the daughters there. The jamaa alishikwa, he was denied bail. And guess hiyo kesi ni ya lini? 7 years ago. The guy had been in remand for 7 years. Hakuna mtu anataka kumpatia bail because of what he did. This guy is telling this girl, asa like tukiongea na huyo dem, huyu jamaa, "I'll pay you anything for me to get out.
Here, ameka remand. Remand is even worse than prison. Ameka remand 7 years. Eh? Asa huyu jamaa ameshinda kibeg this girl. Please, I'll give you any amount of money. Just get me out. Because anaenda koti, who's the magistrate? It's a woman. So please, before you go release it, there is a law that protects women. Kwanza bedhe kama ameshatuma, imeshaonekana na kila mtu. Take that man to jail because there's a law that protects against such. And make sure he doesn't get out until you feel umeheal. Because really, there's no apology that can fix that. Your dignity is already ruined. Ameshatuma, imeshaonekana. Hivyo ndio dem alikuwa anatuambia. Mimi nimeshatuma, imeshaonekana, kila mtu ameshaona. So acha abaki ndani. Alikuwa anatuma akitengeneza hizo WhatsApp groups, alikuwa anafikiria nini? So really, if it can reach a point in life you think that the only way for you to hurt up, so the immaturity ni kama ya beef za watu wa primary class 7, class 6, kwenda kuleak somebody else's nudes.
Alafu unapata bado mtu ananipenda. Una risk bwana. You are risking. Mimi sipendeki. Haya.
It's about to go down.
So bado hii ni clout. Imefika hadi place yenye mnapostia na private part zenyu. Mbuda anapost punani ya dem, naye dem anapost mrija ya boy. Mbuda anatumia buda ya dem picha za punani yake. So bado hiyo ni clout. Na mko na mtoi pamoja, mmezaa hadi, bado ni clout. Mtoi ana grow na ni vitu utakuja kuona baadaye. Na ni buda yangu alipost hii kitu. Na mokoro alipost hii. So bado hiyo ni clout. Bado ni clout. Si ati na celebrate ama ni nini. But hii ni kitu yenye nishaiongelelea hapo mwanzo. Na nikasema kama we ni mdengesi, we ni mdem, ha? We ni kanyonyo, we ni msupa. Umeanza uhusiano na mwanaume na ukakuja baadaye ama mapema mapema ukarealize that huyu ni baby daddy ya mtu. You don't just start judging the other lady. Ati ye, ule msichana ndiye alikuwa mbaya, hakuwa anataka ndoa, we ndio umalaika. Kenye kilimkuta kitakukuta zaidi. Wanasemanga karma is bitch. Na karma huwa ichelewi. Wewe unaona kenye ilikuta ule aliingia kwa shimo and you're here rejoicing. Wewe ndio sasa malaika. Ni ngumu bana. Kenye alifanyia ule atakufanyia wewe maradufu. Okay? So imefika mahali hadi tunaambiwa turudishe meno. Hey, vitu zingine. Uhusiano zingine ni ngumu. Hii ndio ile mtu anakununulianga hata earrings anakuambia urudishe hizo earrings. Damn, how do you deal with that? Na mwanaume narcissist ni narcissist. So this is what I've heard. That dem ilibidi apost mrija ya mtu wake sababu alikuwa threatened. Mwanaume anataka warudiane by force na venye dem anakataa inabidi pia chalia post yake. Mkipendana mlipendana private. Mkafanya hadi tukaadmire mapenzi. And now you're showing us the other side of it. Like sahii mnaanikana. Mlitumiana hizo mapicha private. Mbona sahii mnatupostia? Sure.
Guy, ai, guys, umeona Mulamwah aki Mulamwah. Ah, ai. Mulamwah guys, kamjurusi kamulamwa ni kafupi kadogo kafira nguo. Ni kadogo hata usitamani kukaona my dear. Usitamani kukaona kadogo. Kamehoha hivi. Ni zile kibogoyo nasemaga. Vibogoyo nimejikata kidole leo guys. Ni ile kibogoyo. Yani kake ni kabogoyo kabisa, kabogoyo. Kabogoyo. Ah, ndio maana huwa anacheat, anatoka kwa dem huyu anaruka kwa huyu dem mwingine, anaruka kwa huyu dem mwingine. Kumbe ni kujijustify. Kwa sababu kamjurusi ni kadogo.
Sasa ana try kuka make it kakue kazuri, anawakula anawakula, najua anawakulaga na midomo, alafu anajistify justify, anawadonywa, anawanyandua, anawanyandua, anatoka kwa huyu demu anaenda kwa huyu demu, kwa sababu machali wenye huwa wanachitu wanakuwa na tumjurusi tudogo. Na halafu mimi ni mara moja nikimuona kwa nini, hata kwa red carpet ama nimuone wapi, hiyo trouser yake inakuwa imefura hapa, kumbe ni makende, ni makende yako nayo kubwa, inafurishaga ka kitu. Sasa makende ikiwa kubwa inamezaaga ka mjurusi. Sasa imekameza kako hivi, hii kako hivi, kana hata hakaezi simama. Hey, Mulamwah we hutaianika demu ingine. Ulikuwa unaanika demu matiti, unaanika demu yako hapo na meno, na meno ashakurudishia. Kula meno basi. Kamjurusi kako, hakuna kitu baya kaa kuanikwa na mjurusi. Ai, kamjurusi kawe kaa hivi, kawe kaa hivi, ni kama kanasinzia, kakasinzii kazizi. Ai, hey, Mulamwah tumekuona we, utakuwa unaongea machali wakiongea, eh? Waheshimiwa wakiongea, we utakuwa unaongea. Hii huko ni baya my dear.
Mbea wa mbea wenzangu, mumeona mjuz na news ya Mulamwah Ruth K. Ya Ruth K inakaa poa, lakini ya Mulamwah Oyodo ni kidogo, ni kidogo inatoshana hivi, yani hiyo naweza mbezea kama Piriton, na mbezea hata bila mafuta, but kwa trouser inakanga imefura. Yani nilikuwa nangojea omuzegede omuluya omurija, nimepata ka kitu ka hiyo na mmezea tu na ni kinyamba kidogo imetoka, but yani mimi ameangusha Waluya, yani nilikuwa nangojea omuzegede.
Why are you gay? I'm asking. At the start, you're like you want to eat Simon.
Una mme kweli?
Ndiyo, na mme.
Mme wako jina lake nani?
Ha. Itakuwa ngumu sasa hapo mpaka na jina ujue.
Na mume na wewe?
Hapana, mimi ni malaya.
Wewe ni malaya? Jamani.
Na wanacheka.
Make sure umesubscribe, umelike na umeshare hii video.